Mtazamaji wa Sadi TV Online, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja nikikuripotia matukio haya live kutoka hapa Kigamboni, na siogopi lolote mtazamaji. Kuna mshenzi ameweza kupita hapa, lakini ni shabiki yangu, lakini moja kwa moja nimeweza kumsamehe. Kwa hiyo mtazamaji, nikuibie siri, kama ndo una mara ya kwanza unaangalia video zetu, hakikisha una subscribe, kulike na kucomment, lakini pia vile vile kushare watu waweze kuenjoy kama wewe unavyoweza kuenjoy. Moja kwa moja tuko live bila chenga na ripota wa serikali, nitaendelea kukuripotia matukio hapa hapa kupitia Sadi TV Online, moja kwa moja live bila chenga.
Ambao subscribe, share, like, share, comment channel yetu, na wewe ambao subscribe, like, share, comment, na kuomba uweze kusubscribe, like, comment uwe kwanza kupata updates nzuri kutoka hapa Sadi TV. Bwana, sikia leo nimekutana na msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri sana. Ni msanii nyumbani ni Kigoma, lakini anatukimbia kazi anafanya nje ya Kigoma, Dar es Salaam, Mwanza kule. Na leo amekuja kutembelea nyumbani huko home, nikaona sio vema tuongee naye tuweze kufahamu mengi ambayo ametuletea hapa nyumbani. Na sio mwingine ni Frank One. Tunakuja piga naye mastori uweze kufahamu mengi zaidi kuhusiana na kazi nzima ya muziki. Brother, naona leo umewaka.
Unyama mwanangu.
Hapo hapo sijui nianzie za town hizi, anzie kiatu kwa brother.
Ah, kawaida tu hizo mbona zipo popote pale.
Bei gani?
Ah, kiatu. Ah, kiatu bwana, mara nyingi sitaki kutajaga nani mabei za hivi vitu, maana watu tunatofautiana mtazamo, lakini kiuhalisia ni 3.5. Kwa sababu umeuliza ndo maana nimekujibu, lakini mara nyingi wasipendi kuulizwa namna nilivyovaa.
Mimi napendaga kukutana na msanii mkubwa, napendaga kujua vitu kama na hivi vitu vikali hivi ambavyo vinasababisha mpaka anawaka. Tuambie suruali kaka basi.
Hizi za kawaida tu 25,000 za kawaida tu hizi, sio kali sana.
Shati ya juu hiyo.
Nadhani kwenye 20 kama 20, kati ya 22 na 20.
Miwani.
Miwani hii Prada 50,000.
Yaani kaka umewaka, umeua. Yaani kitu kikubwa ambacho kina bei kali hapa, kiatu na miwani.
Au sio?
Mpenzi mtazamaji, mlaza anakuambia kuwa kiatu hicho bei yake usiulizi.
Bwana.
Miwani ushakwambia mwenyewe 50, bila 50 hauwezi ukatoka. Blaza mpaka
Ukiokota unanunua, ukiokota kidogo maokoto unanunua.
unavaa, unawaka.
Bwana.
Blaza, tuambie nguo ya bei ya mwisho ambayo unavaaga wewe kama suruali, twende kwa haraka haraka, suruali ya bei gani?
Unawaka. Mimi kiuhalisia kabisa sina ile kitu ya kujipangia bei. Mambo yanaenda yanategemea na namna unavyo, I mean kipato labda. Mimi nguo yote navaa bro, ikiwa ya 20,000, hata nguo ikiwa nzuri ya 2,000 nitavaa tu.
Kiatu.
Kiatu vile vile, sasa viatu ndo kidogo huwa na panda panda kidogo, lakini kwa swala la nguo, mi kwenye uvaaji wangu natazama sana viatu kuliko nguo.
Blaza, tuambie hivi ni mwanamke gani ambao huwezi kupenda kutoka naye wewe kama wewe ukiandaa ukialikwa kwenye sherehe?
I think mwenye maneno mengi, wanasema kwa lugha nyingine Waswahili, mwenye gubu. Unajua wao watu wanaibisha kidogo, mmefika sehemu kuna watu wa heshima zao, ya la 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 la, akipita huko dakika mbili wewe ndio umempeleka sehemu, yeye amekuwa mwenyeji kuliko wewe. Sitaki watu wa namna hiyo.
Mfukoni unapenda kutembea na kiasi kia shilingi ngapi hivi?
Inategemea niko vipi kwa siku hiyo. Nikiwa na 300,000 naweza hata nikazichukua zote nikaweka mfukoni kwa sababu ni za kwangu, nitaziacha nyumbani za kazi gani?
Bana.
Kama sina hata buku nakuwa nayo. Na kama sina nakuwa sina hata buku ya.
Kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi tuambie ni simu ngapi zishaingia kwenye simu yako ambao ushakupigia simu watu wangapi?
Simu ni nyingi sana.
Nyingi.
Of course siwezi kuhesabu, nyingi mno.
Mtu ambaye alikuboa kwa siku ya leo nani?
Kwa siku ya leo mdogo
Kafanyeje tena?
wangu bwana ni bodaboda. Nimefika sehemu Makele pale namwambia bwana nifate, tokea sijui saa ngapi, kachukua karibia dakika 45 kutoka tu hapo kunifuata pale. Amekuta nimevimba pale vibaya mno. Kidogo nimcharaze makofi pale. Anaitwa Baba Levo kwa ala tu hapo.
Haya, ni mtu gani ambaye alikufurahisha kwa siku ya leo, alikupigia simu maneno yake akawa anakufurahisha sana? Akakwambiaje?
Dadangu amenipigia simu, nilimpigia mimi nikamwambia niko hapa, akafurahi sana. Kwa hiyo sasa unajua mpaka sasa hivi sijafika nyumbani. Nimekuja kusupport timu yangu huko. Kwa hiyo alivyosikia niko hapa ikawa sasa ni ugomvi. Fika kwanza nini, kwa hiyo mambo ile ya kunikarimu nini, unajua mtu muda mrefu hujaonana naye. Kidogo.
Ukifika kijijini huku nyumbani ulipozaliwa, chakula gani ambacho unapendaga kutumia wewe kama wewe? Kile ambacho unamisi sana.
Mimi wanamisi sana mboga za majani sana, japokuwa kule pia zipo mboga za majani tu na ugali. Mimi napenda sana ugali.
Asante. Tuambie mpaka sasa tutarajie nini hapa nyumbani? Utaachia tena hype au utakuja kuachia ngoma moja kuwaamsha mashabiki wa hapa nyumbani, au utakuwa tu kimya unakuja kutembelea hivi bado unarudi tena town?
Mimi safari yangu sio ya kikazi, ni safari tu ya kuja kuwaona ndugu zangu, ni muda mrefu hatujaonana, lakini kwa sababu nilipo mimi na kazi iko hapo hapo, kwa hiyo naweza nikafanya jambo muda wowote.
Muda wote.
Muda wowote naachia na video ambayo ipo tayari, muda wowote naweza, hata sasa hivi hapa naweza nikachukua nika upload. Yes, ni ya kwangu, ni mipango tu.
Tusubirie kwenye channel gani?
Channel yangu mimi mwenyewe MP1 The One. Hilo pia niwashukuru, swali lako sijajibu, ilikuwa ni nawaambiaje mashabiki. Mashabiki wa Sadi TV wazidi kuifuatilia tu kwa sababu hapo wanapata update nyingi za watu tofauti tofauti, wapenzi wao.
Ndio.
Na pia wazidi kunisupport mimi, nilikuwa kimya kwa muda mrefu na mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba nipo sasa hivi, nipo na wao, yani tupo kwenye sasa hivi tupo sambamba.
Subiri collab na nani kwa sababu tayari ushakuwa na ofisi mkononi.
Yani sio tusubiri, zipo tayari.
Kama moja mbili tunongoneze tu.
Zipo tayari. Yani kunongoneze ili wasisikie, sina kunongoneza wewe.
Wale wasisikii. Nongoneze mimi.
Huyo wa kwanza.
Haya, asante bana.
Huyo wa kwanza, wapo na wengine.
Acha mimi nikwambia, anakwambia anaacha collab na Kusa.
Ah, umeona sasa umbea.
Na wasanii wakubwa sana wapo wengi.
Ndio maana nakwambia watangazaji ni wambea sana, wambea.
Haya bana. Kwa hiyo inatakiwa uwahi kwenye channel yake, subscribe, like, comment upate ngoma kali kutoka kwa MP1 The One.
MP1 the one.
Bana, huyu ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, tunamtegemea Kigoma kwa maana ni mtu ambaye bado anatukumbuka katika wasanii ambao wanakwenda town afu wanarudi kuja kutembelea, bwana atakuwa namba moja hapa nyumbani. Acha nikuachie tu wana weekend njema kwa siku ya leo tulikuwa na MP1 na tutakutana wakati yeah.
Ila sorry kabla hujamaliza, maana naona unaaga hapo. Labda niwaambie vijana wa nyumbani kwetu, kwa sababu najua ukitoka sehemu ukaenda lazima uwe unakumbuka pale. Nimefungua production, audio production, nina producer mkubwa Bob Manek. Kwa hiyo ninachotaka kufanya ni kwamba tunasapotiana, tunakuza vipaji au vile vilivyopo tunaviendeleza, kwa maana ya kwamba msanii akifanya kazi ambayo anahisi ni kubwa, labda na msanii wa nje wa wapi, na akiona kwamba production ya hapa labda mixing, mastering na vitu vingine vipo chini kidogo, akinitafuta mimi na mconnect, anafanywa final kwenye studio yangu.
Ndio.
Kwa hiyo nataka nifanye huo mpango, alafu next time nitakuja na swala la lebo ambao wasanii pia watakuwa hapa hapa, watakuwa wanafanya vocal hapa, alafu zinatumwa kazi inarudi tena, zinaenda kufanyiwa nani finishing, alafu zinarudi hapa.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, asante kwa wewe umesha subscribe, share, like, share comment kwenye Sadi TV pia, na wewe ambao hujasubscribe, huja like, huja comment, na kusubscribe, like, comment upate update nzuri kutoka hapa Sadi TV. Niite J4G, nyuma ya kamera yuko Francis. Bye.